Mwanzilishi wa Simba Day. Mzee, heshima yako.
Marhaba.
Wema.
Alhamdulillah.
Leo ni uzinduzi wa Simba Day, lakini pia ni uzinduzi wa jezi mpya za Simba. Ni muasisi wa hili jambo la Simba Day. Furaha yako ni kiasi gani kuona ni zaidi ya miaka 12 ama 13 jambo hili likiwa linaendelea?
Kwanza nashukuru na ninapongeza viongozi ambao wanaliendeleza hili jambo. Huu mwaka wa 16 sasa, unaona? Na pia niwapongeze viongozi kwa kufanya uzinduzi nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Unaona? Na waendelee kufanya mwakani labda Dodoma au wapi watapoona wao panafaa, lakini ni jambo zuri, jambo jema kwa sababu Simba ni ya watu wote. Simba ni ya dunia.
Idea ilikuwaje mpaka ukaamua kuanzisha Simba Day? Ilikuwaje? Ni siku ya namna gani? Kila ukikumbuka siku hii na ukilinganisha na siku ya kwanza lilipozaliwa ili wazo la Simba Day.
Kwa sababu mimi nilitafuta ule uwanja wa Bunju, Mo Arena. Kwa hatuna hela ya kulipia uwanja, unaona? Kwa hiyo nikabuni Simba Day ili tukipata pesa angalau kidogo tu tunapunguza deni la uwanja. Madhumuni yalikuwa ni hayo.
Haikuwa na lengo labda kuisupport timu kwenye masuala ya fedha.
Sasa baadaye kwamba ndio imekuja kwamba watu akwani kutangaza jezi zetu, kutangaza wachezaji wetu, wana Simba wajuane, wa Mwanza mji wa Dar es Salaam, wa Dar es Salaam mji wa Unguja, kitu kama hivyo. Na sasa hivi limekuwa kubwa, limekuwa la kidunia. Unaona? Maana mwanzo lilikuwa la Dar es Salaam, likaja ikawa la Afrika Mashariki, likaja ikawa la Afrika. Sasa hivi lishavuka mipaka ya Afrika, liko ni la dunia. Na naamini hili ni kama tamasha la tatu duniani, ukiondoa ile AFCON labda World Cup, hili la tatu duniani sasa hivi.
Majirani wameiga Simba Day, lakini wao wameita wiki ya mwananchi. Ni fahari kiasi gani kuona matukio makubwa kama haya?
Na wao walichelewa, unaona, niliwaambia siku nyingi wakati nilimwambia Madega, lakini walichelewa sana. Unaona, Baada ya miaka 10 ya Simba Day ndio wao wakaanzisha lao lile la wananchi. Unaona bwana?
Ulijisikiaje baada ya kuona watani wamefanya hivi?
Si wao tu, mimi nimesikia fahari kwa sababu walichelewa wenyewe. Hili lina mapato, lina ajira, watu wanafanya biashara na nini, unaona. Lakini hata wale raia nadhani wa Rwanda nao vile vile wameanzisha, unaona. Na Azam, watu wengi tu.
Singida.
Na kwa sababu watu wa kwanza kabisa kuiga Simba walikuwa Ndanda wa Mtwara kule. Walikuwa wao ndio wa kwanza. Lakini wao kuweza kuendelea kwa sababu ni tamasha lina gharama sana.
Okay. Ndanda ndo wa kwanza kuchukua hii idea.
Kuiga. Baada ya Simba wakapata Ndanda kuiga, alafu ndo wakaja Yanga.
Mzee Dalali, kauli mbiu ya Simba ni nguvu moja. Ikitokea ule msuguano wa kukosekana ile nguvu moja, huwa inakuuma kiasi gani?
Kwa kweli na ndio maana uongozi umeniteua mimi kama mwenyekiti wa kamati ya maridhiano. Natembea nchi nzima. Nishatembea Zanzibar, nishaenda Morogoro, nishaenda Mbeya na sasa hivi niko Dar es Salaam hapa. Natembea kila wilaya kuwaweka wana Simba pamoja. Naona sababu kutokana na kama ulivyosema nembo yetu au logo yetu nasema umoja, nguvu moja. Unaona bwana? Kama tutakuwa umoja hatuwezi kufanikiwa hata kwenye familia. Unaona bwana? Hata wenzetu watani zetu walituzidi kwa umoja tu, unaona. Kwa hiyo sisi sasa tumerudisha kuondoa makundi yale ya uchaguzi. Sababu uchaguzi ulitugawa sana kwa miaka mitatu hii. Unaona? Wakati ule wa Mkamia na wakati wa Kalua. Lakini sasa tumeamua kurudisha makundi yote pamoja na mimi ndo nasimamia hiyo shughuli ya kuwarudisha wana Simba pamoja na tunaenda vizuri. Na ndio maana unaona watu wamejazana hapa, sasa tumekuwa Simba moja.
Ilikuwa ni ngumu kiasi gani? Maanake mashabiki na wanachama wa Simba walikuwa wameshajigawa makundi, kuwarudisha hivi na kurudisha umoja wa Simba.
Kwanza wanafurahi. Nilipata tabu sana, lakini wamenielewa. Wamenielewa vizuri, wamenielewa. Kwa sababu hata vikombe ukiviweka pamoja vinagongana. Ukija upepo pale vinagongana. Lakini unavichukua unavipanga tena, unaona? Kwa hiyo na sisi kama wazee ni haki yetu kuwarudisha vijana pamoja na wameelewa. Na kweli yani Simba imekuwa moja sasa hivi. Moja kabisa.
Kwa mara ya kwanza unasikia kauli mbiu ya ubaya ubwela. Ulitoa comment gani?
Hiyo yani sisi ubaya ubwela, unaona bwana? Yani ubaya umerudi. Unaona bwana? Maana yake ni ubaya umerudi. Tunaturudi kule katika miaka 4 ile ya ubingwa. Basi naamini kwamba kwa slogan hiyo tutafika mbali mwaka huu.
Unazungumzaje usajili ambao umefanyika? Simba imesajili vijana wengi. Ni muda mrefu sana hatujaona usajili wa namna hii, Simba kujaza vijana wengi kwenye msimu mmoja.
Usajili huu ni mpya. Ushaelewa? Yaani timu kama imeundwa upya.
Kwa hiyo wanachama nao tuvumilie kwa matokeo yoyote yatakayotokea, kwa sababu sisi tunatengeneza timu au viongozi wanatengeneza timu, umeelewa vizuri eh? Mpaka vijana waelewane, itachukua muda kidogo, lakini usajili mzuri sana.
Sana MZEE Dalali, swala la Kibu Dennis kutokuwa kambini na Simba imetoa taarifa jana, hili kama nyie mashabiki wa Simba na viongozi wa Simba wa zamani mmelichukuliaje kwa upande wenu, na hela mmempa baada ya kuongeza mkataba mpya miaka 2?
Sasa hilo swala la Kibu ni swala la kiuongozi kusema kweli. Hata mimi naona katika mitandao ni swala la kiuongozi. Kama viongozi wanaweza wakalitolea ufafanuzi, lakini mimi hapana siwezi kujua.
Unaamini Yanga ni bora?
Sasa unaweza mambo ya Yanga bwana? Wewe unauza mambo ya Simba. Yanga inanihusu nini mimi bwana?
Ni kulinganisha na vikosi vya
Mpinzani wako ni ukilinganisha kikosi.
Magoma bwana, unauliza mimi bwana?
usajili mlivyosema nyie na mlivyo waliofanya Yanga. Unaona
Ukamuuliza nani?
Sijakuelewa.
usajili wa Yanga utofauti unaonaje kila upinzani unakuwaje?
Usajili wa Yanga nitausemeaje usajili wa Yanga?
Upinzani unategemeaje wa aina gani?
Mimi nazungumzia Simba bwana. Mimi nazungumzia
Kuelekea tarehe 8 kwa namna ya kikosi chenu.
Tarehe 8 mna mechi inayokuja kubwa.
bado kwanza. Tuko kwenye Simba Day kwanza. Naomba wanachama waje kwa wingi tarehe 3. Tujazane uwanjani pale. Na kama na sisi Simba toka zamani, toka Sunderland. Simba wanapenda mpira na wanajazana uwanjani. Tofauti na jamaa zetu. Ushaelewa vizuri eh? Wanakuja mpirani wale.
Simba Day iliyopita siku 3 kabla ya tamasha mlimaliza tiketi zote. Lakini mpaka sasa hivi tunaona VIP sold out. Bado ule mzunguko ambao unachukua eneo kubwa la uwanja watu wana dema dema. Una nini la kuambia wana Simba?
Wakakata tiketi tu. Ushaelewa vizuri? Hii Simba mpya bwana. Waje wajazane katika uwanja. Mimi mzee naona mimi niko hapa na Simba yangu. Na nitakufa na Simba yangu. Na uwanjani tarehe 3 saa 12 asubuhi mimi nishafika uwanjani.
Saa 12.
Ndio.
Maana chao unakunywa pale pale.
Pale pale kila kitu.
Unatamani kumuona mchezaji gani MZEE Dalali?
Ha?
Yaani una hamu ya kumuona mchezaji gani?
Shua ha. Shua ha.
Jean.
Kuna mchezaji ana jina la Kichina huyo, hatari huyo.
Shukrani mzee.
Shukrani sana, asante bwana.
Asante sana.
Mziwanda akiwa na Ahmed Ali. Mziwanda akiwa na Ahmed Ali kwenye eneo la kupiga picha. Ubaya Ubwela, hizo ndo t-shirt ambazo wanazo sasa hivi, imeandikwa Ubaya Ubwela, tafsiri yake ubaya umerudi, na ambao unavyoona msemaji la CAF Ahmed Ali akiwa anapiga picha na mashabiki wa Simba Ubaya Ubwela. Umemwona K bwana. T-shirt kumbe hadi size za Mziwanda zipo bwana. Yes. Semaji iko hapo. Kama unamuona semaji tena. Ubaya Ubwela. Semaji iko hapo, unaona picha tu, ni mwendo wa picha. Ubaya Ubwela, na ubaya hauna sababu. Ubaya Ubwela hauna sababu. Semaji akiwa anapiga picha na mashabiki wa klabu ya Simba kama ambavyo unaona wanataka picha ya pamoja kama ambavyo unaona semaji akiendelea kupiga picha hapo, unaambia Ubaya Ubwela alafu hauna sababu. Ubaya Ubwela alafu pia hauna sababu. Ubaya Ubwela alafu pia hauna sababu, anaposema semaji la CAF. Ubaya Ubwela, ubaya hauna sababu. Ubaya Ubwela hauna sababu. Ubaya Ubwela na ubaya hauna sababu ni semaji la CAF Ahmed Ali ndio anakuambia Ubaya Ubwela, semaji na hauna sababu.
Ubaya ubwela, ubaya ubwela. Hauna sababu. Ukiamua kufanya ubaya unakuwa huna sababu ya msingi. Wewe unakamilisha tu ubaya wako basi.
Semaji, tumepanda treni leo umeme SGR. Kumbe ndo kasi yake ndo hii ya Joshua Mutale.
Tumefika sasa hivi saa 1 na dakika 42, lakini tumefika nyuma hapo. Tumefika saa 1:30. Kwanza wako on time, muda wa kuondoka wa kuondoka na muda wa kufika wa kufika. Kusema kweli serikali yetu inastahili pongezi kubwa sana kwa uwekezaji huu waliofanya. Hii ni amazing, hii ni fantastic, hii ni kubwa na ni bora kuliko. Hii ni treni ya ubaya ubwela. Kimsingi ni kwamba wanasimba tumefanya tukio kubwa hii leo kuja kupanda kwenye treni hii na kufanya uzinduzi mkubwa hapa hii leo, lakini hapa ndio kwanza tumefika, tunakwenda kwenye tukio lenyewe kubwa la siku ya leo.
Semaji, Jean Ahoua anazidi kuwafurahisha mabaharia wale wanaopitaga na meli. Wana enjoy mabaharia huko jamani. Unazungumziaje? Tumeona magoli safi ya Jean Ahoua.
Tutazungumza mengi muda wake ukifika, lakini kwa sasa Twende kwanza kwenye uzinduzi, lakini kimsingi tu ni kwamba tuko vizuri kweli kweli kwenye timu yetu hivi sasa, tuna timu bora kweli kweli.
Tumeona kuna Mwijaku, tumemuona Mzee Dalali, tumeona
Simba yote iko Morogoro kwa fupi. Simba yote iko Morogoro kwenye huu uzinduzi.
Ubaya ubwela.
Ni ubaya ubwela, tumwachi mtu salama, ukigusa umeungua. Yani mwaka huu ni hatari hatari, yani jua ni hatari, ni hatari, ni ubaya ubwela.
Ni hatari
Hauna sababu.
Hauna sababu
Wewe
Huyu t-shirt yake ya bei rahisi.
Ya bei rahisi. Una uhakika gani?
Na uhakika.
Upi? Unajua nimenunua shilingi ngapi?
12,000 haipindui hapo.
12,000?
Haipindui.
12,000?
Haipindui.
24,000 hii. Nakwambia.
Hajakupiga mzee Saruti.
Kanipiga. Kwa hiyo kumbe amenibia. Amenibia.
Hajakupiga.
Amejiona mimi ni wakuja. Nimekuja kufanya balaa zito Morogoro.
Na wewe usingekuja. Hii training ingekufuata nyumbani kwako. Nakwambia.
Acha utani bwana.
Tandale pale kuna barabara.
Training ingefika nyumbani kwa K Mziwanda kumfuata.
Tandale pale.
Pole pole.
Ndio ubaya ubwela huo.
Ndio ubaya.
Hauna sababu.
Una sababu ubaya ubwela.
Umedhamiria.
Unyama unyama tu.
Tumeamua kufanya, mimi naufanya.
Unafanya tu.
Tuambie mmefika watu wangapi hapa jumla? Nani na nani wamefika hapa?
Tumefika Simba wote. Simba yote yuko hapa Morogoro. Yaani hatujamwacha mtu Dar es Salaam.
Ukiona kaachwa unajua kachelewa.
Ubaya ubwela.
Ratiba za treni kama za ndege.
Unajisikiaje kuwa
Na kwenda kupanda ndege.
Unajisikiaje kuwa Morogoro hapa na Simba na kuzindua jezi yenu hapa Morogoro?
Tunao furaha kubwa sana kuja Morogoro hapa kwenye hili jambo. Ni jambo la kihistoria, ni jambo kubwa, ni jambo la kuiheshimisha SGR, ni jambo la kuiheshimisha nchi, ni jambo la kuitangaza SGR, ni jambo la kutangaza utalii, ni jambo la kutangaza Mikumi. Kwa hiyo mnyama anafanya mambo makubwa ndani ya ardhi ya Tanzania.
Semaje, tuibie basi siri, jezi zinafananaje fananaje?
We jezi za ubaya ubwela utaziona Mikumi hapo.
Jezi za ubaya ubwela.
Utaziona Mikumi hapo.
Hizo wana Simba watu wanatakiwa Simba Day wameshavaa.
Yes, ndio maana tunazindua leo na leo hii zinaanza kuuzwa madukani.
Tiketi sold out VIP. Bado mzunguko. Mwaka jana siku tatu kabla ya tamasha mlimaliza tiketi zote. Nini neno lako?
Ijumaa tunamaliza kuuza tiketi. Ijumaa. Leo Jumatano, Alhamisi, Ijumaa tiketi zimeisha.
Kuna siku mbili kutokea hapa.
Usiponunua, nunua tiketi mama.
Mimi mapema.
Utaangalia Azam TV. Mwaka huu ni ubaya ubwela.
Hakuna kuangaliana.
Na usinipigie simu. Nimekosa tiketi.
Unamwambia mapema leo. Asubuhi.
Inategemea nitakuwa kitengo gani.